Hello.
Yes, hello, Ebby.
Abe,
Na mashabiki zako wanatamani kujua unaendeleaje kiafya, uko wapi sasa hivi, uko Dar, uko wapi?
mi naendelea vizuri, nishapona sasa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Na
Nipo Dar sasa hivi, nipo Dar.
upo Dar es Salaam.
Eh,
Labda kutokana na zile sintofahamu ambazo wewe mwenyewe uliposti, uliweza kushare kwa mashabiki zako na wapo walioumia wakakuonesha wako upande mmoja na wewe, unaweza ukazungumzia kwa ufupi kwa engo gani ili watu waweze kupata kujua hasa kipi kilichotokea mpaka sasa hivi EBITOKE yuko sawa, kwa mashabiki zako ambao bado wana maswali labda.
Yani kweli japo wengi walijua kwamba mimi labda nasumbuliwa na ugonjwa wa afya ya akili, lakini tu kwa kifupi labda naweza nikasema kwamba nilikuwa kidogo nimechezewa, yaani nikiwa namaanisha kwamba nilikuwa nimelogwa. Kwa hiyo sasa mpaka inafikia hatua ya mimi kuposti, niliposti ili watu wote, familia yangu, mashabiki zangu wajue nini kinaendelea kwangu, kwa sababu nilivyokuwa kule Mtwara, mhusika ambaye nilikuwepo, ambaye alikuwa amenisimamia eneo lake kusimamia, hakuwa ameweza kunipa attention ya kunisikiliza. Kwa hiyo ndio maana nikaona ni posti ili kuweza kujisave maisha yangu, kwa sababu nisingeposti vile nadhani ningekuwa nimeshafariki, lakini kilichonisaidia mpaka kuweza kuposti ni kwamba ili niweze kujisave na watu wajue nini kinaendelea kwangu.
Sawa, Ebby, tunakumbuka wewe ni comedian mzuri sana wa kike ambaye ulikuwa unawakilisha wanawake wenzako kwenye engo hiyo, na watu wakajiuliza hasa kipi kilichomfanya Ebby labda aache comedy na kuweza kwenda Mtwara kwenda kusimamia hoteli na watu wanajiuliza hasa tulikuwa tunakuona mara ya mwisho upo karibu na Lola Mziwanda, na ilikuwaje? Kwa sababu hata kwenye caption yako uliweza kutoa malalamiko juu yake. Kwa upande huo pia labda.
Kuhusiana ukaribu wangu na mimi, yeye na mimi ndio hivyo kama hivyo nilivyosema, lakini kuhusiana kwamba sijui nilikuwa sifanyi kazi, nilivyokuwa kule nilikuwa nasimamia majukumu, lakini pia nilikuwa nafanya kazi, japo ilikuwa sio kwa ukubwa zaidi kama mwanzo, lakini sio kwamba nilikuwa nimeacha.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi kulingana na changamoto ambayo nimeipitia, naweza nikasema kwamba sasa hivi nimepumzika kidogo ili nipone vizuri, alafu nitarudi tena kivingine upya kabisa.
Ndio.
Labda naweza nikarudi kama sasa EBITOKE, au naweza nikarudi kwa tofauti ambavyo watu hawajanizoea. Lakini tu ni kwamba mashabiki zangu wasiwe na wasiwasi juu yangu, waendelee tu kunisubiria na kunisapoti.
ST Bongo, nyumbani kwanza.